Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Muririe na hizi ni ripoti kutokea bungeni Dodoma. Baada ya shughuli za bunge jana jioni tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2021, Mbunge wa Viti Maalum Jacqueline Ngonyani Msongozi alisimama na kuomba mwongozo kuhusu ishu iliyotokea mapema jana ya Mbunge wa Momba Condester Michael Sichalwe kutolewa nje ya ukumbi wa bunge na Spika kwa madai ya kwamba amevaa nguo zisizokuwa na maadili. Mbunge Msongozi alimtaka Mbunge wa Nyang'wale Hussein Nassor kuomba radhi akidai kwamba alimdanganya Spika ya kwamba Mbunge Condester alikuwa na mavazi ambayo hayakuwa mazuri. Na mnukuu anasema, "Sina nia ya kutoheshimu maamuzi ya Spika kwa lililotokea leo. Mbunge yule alimdanganya Spika, ilikuwa sio rahisi Spika kumwambia Mbunge toka mbele kuangalia vazi lake, lakini ukweli ni kwamba Mbunge huyo nguo ni nadhifu na ya heshima aliyokuwa amevaa, na Mbunge huyo mavazi yake ni mazuri wakati wote. Kwa hiyo huyu binti aliyedhalilishwa leo kwanza ni kijana mdogo na ni Mwakilishi wa Jimbo. Imeleta taharuki na naomba mwongozo wake. Huyu mheshimiwa alimdhalilisha mwenzake aombe radhi." Yani naomba mwongozo na naomba mwongozo wako, akimaanisha kwamba anaomba mwongozo wa Spika ili Mbunge huyu aliyemdhalilisha mwenzake aombe radhi. Sasa baada ya kitendo hicho, Mbunge Nyang'wale Hussein Nassor alipewa nafasi na naibu Spika Tulia Ackson, lakini alisimama na kusema hawezi kuomba radhi, ambapo wakati akiendelea kufafanua, naibu Spika alimtaka akae chini, na mara baada ya mbunge huyo kukaa chini, kwa upande wake naibu Spika, na baada ya kitendo hicho naibu Spika amesema atatoa mwongozo kwa suala hilo baada ya kujiridhisha kuhusiana na kauli hiyo. Hii ni Ayo TV na millardayo.com.